Tunatanguliza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mkamilifu wa kila sifa njema, ambaye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hana ushirika katika ufalme wake, na rehema zake na amani zizidi kumshukia Mtume Muhammad
Jalla Jalal. Sallallahu.
na aalize na maswahabaze wasikia naye tu na wote wenye kufuata mwendo wake mpaka siku ya mwisho.
Tunaona huko hawasikii.
Amin.
Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaha zetu zina muda mfupi tu, ni kwamba tungependa kuelewa lililotukusanya hapa. Kulielezea uzuri lililotukusanya hapa ni moja katika ibada. Ibada ni moja katika matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na haipatikani ibada ila ni ile aliyoifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kinyume chake inaweza ikafanyika watu wakaiita ibada, lakini hiyo itakuwa si ibada. Hayo ndio mafunzo ya Qur'ani tukufu, kwa sababu hakuna ibada itakayofanyika asiyoifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu amemthibitishia katika Qur'ani kwamba ameitimiliza dini yote kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajatoka duniani. Kwa hiyo ibada zote Mtume kazifundisha, hakufanya hiana wala hakuacha chochote katika ibada, na mabaya yote Mtume kayakataza, hakuacha jambo baya bila kulikataza. Sasa kwa uchache tunaendelea na ibada ya leo. Ibada ya leo ni ibada inayotokana na uzao, ni ibada ya hakika, bi maana ni kuchinja mnyama anayetokana na sadaka, bi maana sadaka hiyo ni kafara ya kijana aliyezaliwa, ni sadaka na ndiyo kafara yake. Tunaposema kafara ni kama badala, kama ilivyotokea kwa Nabii Ibrahim alipotaka kumchinja Nabii Ismail. Kisa ni kirefu, tunagusa tu. Ilikuwa akitia kisu kikali katika shingo yake ya kikati mpaka anaamua kukinoa tena upya, akiweka kwenye shingo yake, ni bora angeweka kwenye jiwe. Sasa hali kama hii, akashuka malaika na mnyama ambaye ni aina ya kondoo mweupe kutoka peponi, akaambiwa mchinje badala ya huyu. Huyu ni mmoja katika waja wa Mwenyezi Mungu, wametii amri za Mola wao, na wewe umetii amri ya Mola wako. Ni uchungu kumchinja mwanao au mtoto kubali amri ya baba mpaka anakuambia kuchinje, ulale ya kuchinje bila kushikwa na watu wala kulazimishwa. Hivi ni vipimo vya takwa, ni vipimo vya uchaji Mungu, kuonyesha kwamba hawa mitume walikuwa na uchaji Mungu wa aina gani. Sasa kwa uchache, neno kafara linaweza kuwa badala yake, fidia yake, huyu mtu asamehewe au apozwe hasira zake. Ni neno kafara kwamba atakuwa amepewa badala yake au fidia. Sasa kwa mtoto aliyezaliwa, mnyama anayechinjwa ni sadaka. Tunaposema kafara ni kwamba kwake ni kutoa damu ya mnyama aliyechinjwa ili iwe ni moja ya kubuli ya dua katika sadaka iliyotolewa, na kama alivyosema Mtume swalla salam, sadaka bora ni ya kumwaga damu. Katika sadaka iliyokuwa bora ni ile ambayo imemwagwa damu, na ndio maana unaona mahujaji wanapokwenda Maka wanatimiliza hija yao kwa kuchinja wanyama wote. Imekuwa ni moja ya nguzo yenye nguvu katika mambo ya hija, lazima kila haji achinje, lakini si lazima achinje kwa mkono wake. Sasa kwa uchache, taratibu za kuchinja inapendeza sana wiki ya kwanza awal usbu. Kwa mtoto wa kiume inatakiwa wachinjwe mbuzi wawili, ni wanyama kuanzia mbuzi, kondoo mpaka ng'ombe kwenda mbele, ngamia. Kwa mtoto wa kiume ni mbuzi wawili waandae, na mtoto wa kike ni mbuzi mmoja. Katika kusubiria wiki ya pili, inakuja wiki ya tatu, mpaka inakuja baada ya mwezi, mpaka Mpaka inakuja siku yoyote utakayojaliwa. Hivyo ni viwango vya sunna alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika kumchinja mnyama, tafsiri yake ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa huyo kiumbe aliyopatikana. Fadhila zake ni kwamba mtoto aliyefanyika